Koma.
Hi guys, welcome kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Koma Podcast. Na leo kwenye Koma Podcast yetu, wow, black black black. Hongera sana kaka.
Asante.
Yaani kazi yako ni kupendeza kila siku, uwaga unapangiliwa na wifi au sometime unaamua upendeze mwenyewe?
Kuna muda mwingine unapangiwa, kuna muda mwingine unaamua mwenyewe, lakini kuna mwingine madesigner ndio wanakuwa wanaamua kufanya hivyo, kina Mark Teller, wakina Mkwandule ndio wanaamua, bwana jamaa, leo nataka ukaongea hivi, utavaa hivi leo. Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo leo nani ametisha?
Huyu hapa ni Mark Teller.
Asante sana. Jamani, hii ni Koma Podcast. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unaweza kusubscribe pia ukashare na kulike video mbalimbali. Hapa tupo kwa ajili ya kukomboa mazingira pamoja na maadili. Na Black is beauty. Jamani! Welcome. Karibu kaka.
Asante.
Karibu sana. Unaitwa nani?
EMMANUEL.
EMMANUEL EMMANUEL ni nani vile? Baba wa imani?
Mm-mm.
Ni
Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi.
Mm.
Safi sana kaka. Jina lako ni EMMANUEL. EMMANUEL, umependeza sana.
Asante.
Nani anahusika?
Umetisha pia.
Wow, jamani kumbe nimetisha.
I know.
Usemi.
Alafu kama tumemechi hivyo.
Karibu sana.
Asante, asante.
Umependeza sana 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 sana. Yaani jinsi ulivyovaa inaelezea kabisa wewe ni Islamic.
Yeah, I'm a Muslim girl.
Asante sana sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu.
Asante, asante, asante.
Jamani, kama mmevyosikia watu wetu wa leo kwenye Koma Podcast yetu ya leo, mimi ninakushauri kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya GABO ZIGAMBA, nenda ukasubscribe, ushare na kulike.
Karibu ndio neno la kiungwana na kila muungwana anapenda kusikia likipenya hivyo kwenye nte zake za masikio. Huyu hapa ni mbuji na mshititi wa lugha ushi na adhimu ya Kiswahili, Salim Mwanangwa wa Ahmed ndio jina la kwenye pasi ya kusafiria. Hivyo ndivyo ilivyo. GABO ZIGAMBA jina la kutafutia riziki. Niko na MINA SEPETU. Ni wakina Sepetu hawa hawa, naye pia ni Sepetu. Baadaye atatuambia kwa nini yeye Sepetu na huyu Wema Sepetu Abdulrazak Mng'aro ndio dada yake au nani yake. Huku na mtu genius. Ukiwa umeshiba tende zako ukimuita G mwenyewe anafurahi kusikia hivyo namuita. Mezani kwangu hapa jamani, na kwenye huu mradi Koma, ingawaje hongereni nimependeza na
Asante.
Asante.
nimeona mnajishebedua pale red carpet. Nikasema kazini kwangu kuna kazi leo. Mezani kwangu hapa kuna tafasiri ya changamoto. Changamoto ziko za namna nyingi sana. Afya ya akili ndio changamoto kubwa kwa kizazi hiki kuliko changamoto ya uchumi. Kwa kuna changamoto nyingi zilivyo, sawa sawa, lakini changamoto ya kizazi hiki ni afya ya akili kuliko changamoto ya uchumi.
Ndio. Mi nakataa. Yeah, nakataa kwa sababu siwezi kuamini kwamba uchumi na afya viingiliane.
Unakataa kwa nini?
Uchumi utabaki kuwa uchumi na afya itabaki kuwa afya.
Of course.
Uchumi mi naona ndio source of problem. Yeah, kumpelekea mtu kuwa na matatizo ya afya ya akili.
Okay.
Yeah. Nichukulie mfano, nimetoka asubuhi, mawazo yangu kwamba kesho lazima nile asubuhi, mchana na jioni, right? Nimeamka asubuhi sina hela. Nini ambacho kitanifanya niwe confused? Sio economic, sio uchumi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo uchumi kwangu naona ikawa ndo source of problem na sio afya ya akili. Afya ya akili huenda kama nimezaliwa nayo, you never know.
Hawezi kuzaliwa na matatizo ya afya ya akili kutokana na anakuwa vizuri kutoka kwa mzazi wake, anazaliwa vizuri, anakuwa, ila sasa akishafika katika miaka 18 na kuendelea tayari kashagundua nini cha kufanya, pale ndo anakojaribu yeye. Hayo ndo tunaita sasa matatizo ya afya ya akili, kwa sababu yeye mwenyewe anajaribu.
Yeah. You never know.
Hivi Sepetu, wewe msubiri, Sepetu upo serious?
Yeah, niko serious.
Sikiliza, sasa hivi ukiangalia kwenye jamii yetu tunasumbuliwa na afya ya akili. Uchumi ni kama kisubtitle fulani. Sijui umenielewa? Yaani ni kama kisubtitle, yaani kitopic fulani.
Na haiwezekani mtu akawa amezaliwa na afya ya akili bwana.
Basi wewe
Ipo, ipo.
Hiyo bipolar.
sikiliza, kweli maradhi ya kurithi.
No, ipo.
Unazaliwa na afya ya akili?
Yes, unazaliwa.
Yatakuwa ni maradhi ya kurithi.
Unazaliwa, kwa nini usizaliwe?
Sikiza, unajua, subiri nikwambie. Afya ya akili inajengwa hata na wasiwasi.
Wasiwasi unatokana na nini?
Wasiwasi, wewe unataka kuniambia kwamba wasiwasi unatokana na uchumi?
Wasiwasi inawezekana sio kwenye uchumi, wasiwasi inawezekana ikawa kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi.
Yeah.
Ndio.
Kwenye mapenzi.
Yeah.
Ila haidumu.
Haidumu.
Yes.
Watu wanakaa mpaka mtu anakuwa haelewi.
Haiwezi kudumu, yani haiwezi kudumu.
Sikiliza, sikiliza.
Kwa nini
Kaka, wewe umeteswa na watu wangapi mpaka leo umeoa?
una experience kidogo?
Nijibu, answer my question. Umeteswa na watu wangapi afu tena leo umeoa afu maisha yanabidi yaendelee?
Of course, yeah.
Sasa kwa nini useme afya ya akili itakuwa it's also problem?
Yeah, inawezekana.
Mimi nasema ni uchumi. Kwa sababu hata huyo mwenye afya ya akili atatatuliwa na nini ili awe sawa?
Kwa nini? Sikiliza.
Na uchumi.
Yes.
Sepetu, kulalamika sana, Sepetu, kulalamika sana sio kwamba ndo unashinda.
Ona hakupinga brother.
Sawa, no, sikiliza, twende taratibu.
No.
Umenisikia? Kuna process.
Okay.
Kuna process kufikia shida ya afya ya akili.
Ndio.
Alafu ukifikia kwenye shida ya afya ya akili ni point of no return. Huwezi kuishinda tena hiyo. Sawa? Uchumi, mapenzi, hali ya kimaisha, yani kila kitu ukigeneralize unakuja kupata shida hiyo.
Vijana wa sasa wanakumbwa sana na hii tabia. Nisikilize nikwambie. Uchumi inawezekana ikawa sio issue sana ingawa wewe unakaa kwenye uchumi. Lakini vijana wengi unakuta kwamba the way ambavyo wanavyoishi tofauti sana na vijana ambao waliishi, vijana wazazi wetu. Sijui tunaelewana vizuri. Vijana wazazi wetu kuna namna ambavyo wao waliishi. Sawa sawa. Lakini vijana wa sasa unaona kabisa hawa wana afya, yani wanasumbuliwa sana na afya ya akili. Yani automatically unamuona, yani the way ambavyo, kwa sababu haiwezekani. Kwa mfano mimi, yani kila siku nahudhuria kidimbwi.
No.
Ina maana kidimbwi pale sinalewa, ina maana uchumi niko nao au
Ndio.
Tunazungumzia No, tunazungumzia dunia ya leo.
kama nipo pale kila siku.
Dunia ya leo kila kitu ni
Dunia haijawahi kubadilika.
no.
Dunia haijawahi kubadilika.
Right now matakataka unatupa na hela.
Dunia haijawahi kubadilika. Sikiliza nikwambie, subiri nikwambie, sikiliza, sikiliza.
Brother.
Sepetu, kuna kitu nataka kujisahaulisha. Sawa, kuna upumbavu fulani ambao tumenormalize sasa hivi.
Like how?
Sawa? Ndio, samahani nitatumia lugha ambayo ni ngumu kidogo. Kwa watoto sisi wa kiume, miaka ya nyuma hapo ilikuwa hata ukimwona mwanamke kavaa kibikini au kisketi,
Bikini unaionaje? Bikini haionekani hivi bwana.
Blaza. Sasa hivi wamenormalize, ndio maana nakwambiaje wamenormalize. Sasa hivi watu wanavaa.
Because of globalization.
Umesikia? Umesikia ujinga kwamba tumeenda kurithi vitu ambavyo sisi hatukuwepo navyo. Sawa, alafu sijamaliza point yangu.
Tunakukatisha.
Mmenikatisha, sijui mtaki niendelee.
Sorry.
Umeona? Kuna ukimuona tu labda hata ukiangalia ukiona mapaji ya mtoto wa kike lazima usisimke.
Ndio. Zamani au sasa hivi.
Sawa? Zamani, zamani, zamani. Sio sasa hivi. Sasa hivi tumeanza kuona ni vitu vya kawaida. Kwa nini tuchukulie ukawaida kwamba ndo kawaida ya hicho kitu? Sijui umenielewa? Kwamba watu wamenormalize vitu. Mfano, mtu katoka na kitopu, kipensi anatembea tu. Mazingira ambayo labda hayaruhusu hayo mavazi. Lakini kila mtu akimwangalia normal, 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 normal. Kwa nini? Hivyo vitu inakuwa kwamba hujali tena. Umetoka kwenye
Kwa hiyo mimi sijaelewa hapo afya ya akili inatokea wapi?
ndo unielewe sasa ninapokuelekeza. Issue ya kuweza kunormalize jambo. Ninavyoongea kunormalize unaelewa? Kunormalize unaelewa?
Nakuelewa. I got you very well.
Oh, thank you if you got me. Okay. Tuna normalize vitu. Kitu ambacho hakikutakiwa kuwa normal.
Kuwa normal. Yeah.
Si tunakiweka kwamba ni kawaida. Kinachokufanya uone ni kawaida ni kwa sababu hapa tayari hauna afya tena ya akili.
Hakuna ya akili. Yeah.
By the way,
Yeah.
Sawa?
ukianza kusema hivi tuna normalize vitu kuwa basi tungedili na maisha yetu pale pale kutumia kipindi kile kiswaswadu, tusingekuwa tunatumia smartphone.
Smartphone ni technology.
No.
No, sio huko. Sikiliza.
That's why I told you globalization is a social problem.
It's not globalization.
So when you say
It's just normalizing stuff.
Okay. When we say yeah.
Okay.
globalization is social problem, that's why tukisema kwamba tumenormalize vitu kuwa very simple wakati zamani ilikuwa it's not simple.
Ndio. Uh-huh.
Maybe you look
Point yake umeisikia. Point yake anasema kwamba dunia haibadiliki, walimwengu ndo wanabadilisha ulimwengu.
Wanabadilisha ulimwengu.
Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo hauwezi kusema kwamba globalization imefanya 1 2 3 4 5.
Tunajaribu.
Haina ulazima globalization kuja kukulazimisha wewe ukabadilika kutoka kwenye moja au mbili. Kwa mfano, Wewe ukiwa kwenye stara, dunia inakubadilisha nini stara yako?
Tunazungumzia imani.
No, no, no.
We're talking about, no, we're talking about religion.
Oh, sawa sawa.
Hem, subiri kwanza. Religion, kwani religion iko wapi?
Watu hiyo kwenye imani wanabadilika na globalization.
Blaza, usiende mbali.
Hiyo hiyo imani.
Kwani imani tunaiishi imani wapi?
Kwa dunia.
Sasa nini kingine usichokielewa?
Kwa sio lazima watoto wa kike mnapokea hiyo afya ya akili.
Sio lazima
Sikiliza, watoto wa kike wanapokea, wanahisi kwamba kila kinachokuja kina ulazima wa kukifanya. No, sio kila kinachokuja. Yaani kama wazazi walivyotuambia zamani, sio kila unachokiona lazima ukishike. Vingine havishikwe. Unaweza ukashika ukapata matatizo. Watu wengi maarufu wanapenda kila kitu kujaribu. Kumbe kuna vingine havijaribiwi.
Mimi naona kwamba madaki,
Kujaribu kila kitu madhara yake ni makubwa. Kuna vingine havijaribiwi. Ukijaribu kwa mfano unga. Yaani ndio huo, kaa mbali. Hata ukiwa unaufunga unakuwa una arosto nao. Sio kila kinachokuwepo unajaribu. No, no, no. Kwa hiyo dunia iko vile vile. Sisi sasa ndio tunakuja kuleta hivi vitu. Matokeo yake ndio haya ninayojadili mimi hapa. Afya ya akili. Afya ya akili sio afya ya kiuchumi. Kizazi tulichokuwa nacho kinasumbuliwa sana na afya ya akili na si afya ya uchumi.
ya akili.
mimi nakataa, nitaendelea kukataa.
Una kwa pointi gani?
Kwa sababu naomba utofauti kati ya government school wanavyofundishwa na private school.
No.
Hizi elimu lazima ziwe mbili tofauti. Is true or not?
Na unataka nani akutofautishe?
No, that's not my question.
Utofauti
Amsubiri na
Is true or not?
true.
True, eh?
Yeah.
ndio.
Kwa nini? Kwa sababu uchumi ndio utanifanya mwanangu nimpeleke katika international school. Uchumi ndio utanifanya mwanangu nimpeleke Kayumba aondoke na vidumu. Sawa, unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa inapotokea yule mtoto anakuwa, of course, anakuwa, akikua, anakuwa, anakuwa, anakuwa. What the next?
Sasa nataka mfano mzuri sana hapa, sijui kama utakuwa ni mzuri, lakini nayosi ni mzuri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni huyo amesoma kwenye hizi Kayumba. Umeelewa? Leo anaiongoza nchi, anaiongoza taifa.
Na sio peke yake, na sio peke yake unajua, wamepitia wengi pale.
Sawa sawa babu. Na kuna watu wengi wamesoma shule hizi hizi. Rafiki yangu Swaiba, Mheshimiwa Aweso. Sawa sawa. Yeye ni mtoto wa mama ntilie. Kasoma shule hizi kaukanikuvae ungaunga mwana.
Sorry.
Lakini leo subiri kwanza. Lakini leo yeye tunamtegemea kwenye kitengo cha taifa, sio? Lakini kuna hao unaosema wewe unaotetea kwenye uchumi, wamesoma ma international, saizi ni wapumbavu, haujawahi kupata upumbavu kama hawa ma international.
Oh.
Tena ma international ndo mama yangu we, mama mama mama.
No.
Hawa as you can see.
No, yeah.
Yeah, no, no, no.
Sikiliza nikwambie.
Umeona ndo hizi habari umesikia?
Every snake and can on hand one about bag put on thing.
Subiri.
Yeah, we mama,
Usionee wivu, una shida gani?
Sikiliza,
sina wivu.
Una shida gani wewe unaonea wivu? Sikiliza nikwambie
Na
alafu sio no ni no.
kaka.
na hebu tumsikilize kwanza. Hebu tumsikilize.
Tunaongelea hapa kidogo tu maarufu kidogo, ila nchi yetu ina watu maskini na tajiri, right?
Ndio. Ndio.
Watu ambao wanaweza sio maarufu lakini wenye hali ya uangalau, asilimia nyingi wale ambao tumesoma Kayumba au asilimia nyingi ambao tumesoma private.
Wengi Kayumba. Hapo tunakesha hapo. Yaani wengi Kayumba, watu waliofundishwa maisha from chini, wengi ndio wako vizuri upstairs mpaka leo unavyowaona.
Kweli?
Kweli. Na hata matajiri unawaona matopu wao ukiwatafuta matajiri hao.
Basi kama inge
Unajua historia ya GSM?
no.
Famasiala nini? Kaa naye umuulize. Ni struggle man, mtu ambaye amepambana. Pale alipo ni matokeo. Mtu kapambana, mtu kalala chini Dubai huko Famasala nini? Ushafahamu? Said Salim Bakhresa, unajua historia yake?
Kila mtu ana hustle zake.
Sasa sikiliza hapo hapo.
Yes, ndo nakwambia kwamba watu ambao wameanza kwenye maisha ya kawaida, watu ambao ndio watu wamefundishwa life vizuri na wakawa vizuri leo kuliko watoto ambao yes yes no hao.
Ila wewe mwisho wa siku mpaka uchumi wako umepanda, umepata kwenye hiyo SS no hela zao huko kwa wazazi wao na wamekupush wewe kufika hapo.
Nani akwambia?
Sepetu, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nani akwambia? Sepetu tulia kaka kitaalamu. Kaa kitaalamu.
Sepetu, sikiliza. Nitajie tajiri mmoja unayemjua wewe.
Au nimpigie dada yako Wema hapa tuongee vizuri.
Tajiri unayemjua wewe ambaye ametokea kwenye Yes Yes No.
Yes.
Nitajie mmoja.
Tutajie mmoja tu yes no yuko vizuri hapa nani?
Tajiri ambaye ametokea kwenye SS Mo Dewji.
Achana nani?
Mo Dewji. Okay, sawa.
Mo Dewji.
Safi, safi, safi. Una uhakika Mo Dewji, una uhakika Mo Dewji?
Nataka kukataa.
Sikiliza basi.
Sio unacheka cheka bada.
Nikusikiliza.
Wewe una uhakika Mo Dewji, una uhakika Mo Dewji hana afya na wewe sikiliza, unabisha vitu vya ukweli.
Mbona na panic sana brother?
Ndio.
Sisi hapa tunakufunda.
Unaweza kumpia makofi.
Ili ukienda huko kila mtu anafikia kwenye hiyo hatua. As long as ukisha umekuwa na responsibilities, lazima ukutane na hivyo vitu. Sasa hivi nyie mna upumbavu mwingi sana ambao mnaupokea, tena mnaukumbatia kabisa kwa mikono yote miwili. Hapo una shida ya shilingi ngapi?
Sina shida shilingi yoyote.
Kuwa wazi.
Sina shida pesa yoyote.
Una uhakika?
Wanapokuwa wanatokea wafadhili.
Sikiliza, naomba niwekee namba yako nikuwekea hata 50,000 sasa hivi.
Okay.
Umeona? Umeona ujinga? Mbona unataka kutukana kwani? Sasa sikiliza.
Nimesikia what the
Samahani bana.
umesema una shida, amekwambia weka namba, weka hela, umesema sawa.
Hajaniomba namba, akasema nataka kuweka hela. Maybe anatoa
Ndio.
Basi sasa.
sadaka. Sio mbaya.
Sadaka sio mbaya.
Yeah.
Yaani
Ila sina shida ya hela. Kama anatoa sadaka it's okay.
tuna
Mimi sijamuomba. Mwenye shida ya hela ni yule anayeomba.
Anaomba.
Yes, ndio mwenye shida ya hela.
sawa.
Sasa subiri nikwambie tafsiri ya shida. Shida kuna wanaoomba na waliojizuia kuomba, lakini wako kwenye mfumo mmoja.
No, sio kweli.
Wako watu wana karakta ya kuomba na kuna watu wengine wamejizuia kuomba ila ana shida.
Ndio.
Sio kweli.
Sio kweli?
Yes.
Sasa wewe unachobisha kitu gani?
Bwana umempa mtego
Wewe unabisha kitu gani?
Mbona kama mmenipania watu wawili siwaelewi.
Hapana. Mimi naomba niwe neutral kidogo.
Hapana, si sikiliza.
Naam.
Tunakuelekeza.
Kwamba Mungu, bariki hichi kitu cha leo.
Umesikia bana?
Twende.
Tunakuelekeza uhalisia. Sawa, pesa sawa, pesa ipo. Kuna kwenye kustruggle, struggling ya kutafuta hela, utasumbuka, utapata changamoto nyingi, na changamoto hizo zitakufanya uweze kufikia wasiwasi za ajabu ajabu, kuanza kufikiria kuhusu maisha, vitu vingi sana. Na mfumo ule wote unaozunguka pale unakuletea habari za nini? Za afya ya akili. Na ndio maana sasa hivi vijana wengi sana wa kizazi hiki tunasumbuliwa na kasumba hiyo. Fikiria mtu anatoka kwao, labda akatoka Singida, huyo kamaliza la saba tu, anakuja Dar, hana ndugu. Sawa, tena wa kike mfano. Hana ndugu, hajui afikie wapi, kwa nani, atakula nini, atalala wapi.
Ndugu.
Lakini mwisho wa siku she's making it. How? Wewe unafikiri akapitia mangapi hapo?
Sepetu.
So kama ni kwamba afya akili, hata mwenyewe una afya akili iko sawa.
Sepetu.
Sawa, nakubali.
Kwa sababu amesema kwamba tusipokee kila kitu ambacho tunakiona.
Sawa.
Kanyoa nywele kafanya hivi, tayari afya ya akili, kwa sababu inabidi angenyoa tu. Kapata wapi mpaka kuweka hivi?
Aya, kuna utofauti gani wa kunyoa tu kawaida na kuweka wei? Mbona kama unataka kutukana? This is personal.
No, not personal. Ni moja ya afya ya akili.
Sikiliza, umeona kama mimi nimeachia hapa mustache.
Kuweka Tyson kati afya akili?
Afya ya akili.
Nini sasa?
Mi kuweka hiyo ni afya akili?
Hiyo sio afya ya akili, kwa sababu ni ndevu zake kajaliwa zimekuwa mpaka hapa.
Kwamba mimi sina ndevu.
Yes. Na ndevu zako mjaliwa zimekuwa hapa.
Sasa sikiliza, kwa sababu umezoea kuiona kuona sijui nini vitu vya namna, au hujawahi kuona mtu kaweka wei?
Umepata wapi hiyo? Kama sio globalization.
Nimepata wapi ndio? Globalization ndo nini?
Hii ilikuwa before globalization. Hujaona nini watu wa zamani nini?
Ndo nini? Subiri hivi we
Hujaona utandawazi before utandawazi watu walikuwa wanaweka cutting hizo hapo.
Kati mbaya.
Afro huyu kumbe amechelewa. Sikiliza nikwambie kitu. Subiri.
Basi mimi ni wa 2000, msipate tabu.
Hapo sasa ndo matatizo limeanzia.
Safi. Sasa sikiliza, hapa inabidi tukupe somo, tunakuelekeza sasa hivi.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Vijana wa sasa hivi kwenye changamoto ya afya ya akili na changamoto ya uchumi ni hivi. Kijana wa sasa ni kwamba anapambana kutokana na hali kwa kuepuka. Umenielewa vizuri bwana, changamoto ya kiuchumi anapambana nayo na kwa kuepuka hiyo afya ya akili. Sasa vijana wengi wenye matatizo ya afya ya akili ndio vijana ambao anapelekea hata mwili wake kutoa sacrifice.
Ndio.
Anaweza kuwa na wanaume, unajua wanawake sasa hivi wana my only one, wanaume watano. Ana wanaume watano lakini ndo my only one. Kila mmoja kama only one, only one.
Wale watano.
Only one au only only?
Au anaandika on one one on one two.
Kama sio utindio wa ubongo ni nini?
One on only, one on only au nini inakuwaje?
One.
Mimi sijui mwenzetu umeona wapi au na wewe uliseviwaga hivyo.
Kapitia huko. Umesikia? Speaking from experience. Sawa bwana.
Bwana, nisikilize kidogo. Afya ya akili ni kubwa sana kwa vijana wa sasa hivi kuliko afya ya uchumi. Kubali, kataa, believe or not. Afya ya akili kwa vijana wa sasa, nyie mnaojiita Gen Z, kwa sababu unajua, subiri nikwambie kitu kimoja.
Katika upumbavu wa mwisho kwenda kutukana au kuingia mkumbo kwenye kitu ambacho hakitakuwa na faida na wewe. Vijana wengi ambao nyinyi mnajiita 2000 Gen Z ndio mnaingia mkumbo. Unaweza kusikia wanamsema fulani, we ukaingia. Unaweza kusikia wanamtukana fulani, pia ukathubutu kumtukana fulani. Si hata kufundishwa hayo. Uchumi ulikuwepo na hizo mambo zilikuwa, lakini hazikufundishwa.
Naomba niulize.
Unajua nikwambie kitu, wewe kwa mfano ukifanya kitu ambacho kitakuwa baadaye kina maslahi na wewe, hautakujuta. Lakini ukiona unafanya kitu ambacho kinaweza kuwa hakina maslahi na wewe, umefanya kwa ajili ya mkumbo, unatafuta sehemu ya kujificha kwa baadaye. Umekubaliana na mimi kwa vijana wa sasa wengi wana afya ya akili?
Kabla tunaanza kipindi nilikwambia huenda.
Umekubaliana naye?
Kwa nini nikubali wakati mimi nikatae tu mpaka mwisho wa kipindi?
Yaani ukatae tu ni umeamua hivyo.
Yeah, nakataa tu mpaka mwisho wa kipindi, sijui mnatakaje.
Una mchumba?
My private issues, not about this
Tuanzie hapo.
Niko hapa.
topic.
Nataka nimsikie.
What are you talking?
I'm free, yeah. Just you look gorgeous and
Mbona kama
Brother, come on, I respect you, respect myself.
Uh-oh.
Globalization ndio inakuja teknolojia ndani yake. Yaani ukisema globalization utandawazi ndio unataja teknolojia, si ndio imeitwa na utandawazi?
Sawa.
Ni sawa. Kwa hiyo nikikwambia muda mwingine globalization, usiseme teknolojia kati nishaielezea ni globalization.
Sawa.
Ndio.
Ndio maana nakwambia hivi, yote inatusababishia na globalization. Mimi nimeweka jibi zangu hapa 10 zinaniwasha. Mtu fulani kasemwa na mimi nita comment ndio ndio ndio. Kwa sababu gani? Ile inaitwa pia emotions za mitandao, lakini sio afya ya akili.
Kuna mtu kakuforce, kuna mtu kakuforce ucomment.
Ni lazima, ni lazima, ni lazima.
Kwani lazima?
Emotion, nimesema emotion.
Wako watu.
Emotion, nani ana contain emotion?
Ndio maana unaangalia hivi,
Msubiri.
Nani ana content of course, yeah.
Nani ana contain emotion?
mtu
Ni wewe mwenyewe person.
Jibu kwanza, nani ana contain?
ana like laki, ana comment 400.
Jibu, jibu kwanza, sikiliza.
Uone
Jibu, niangalie mimi.
Wait.
Niangalie mimi hapa.
okay.
Nani ana contain emotion?
Yourself.
Yes.
Yourself.
Kwa hiyo yani lazima uweze kucontain hivyo vitu. Sio uende navyo kwa sababu una bando linakuwasha. Yaani ukienda hivi na hivi, wewe mpenzi wako anapata taabu sana.
Kwani anapata tabu na kuhusu nini kaka? Yaani anakuhusu nini eh?
Na kwa sababu naona mishemishe zako
Brother, unanishaurije kwa huyu?
I told you.
usithubutu. Usithubutu. Usithubutu kabisa.
Nimeambiwa ni thithubutu.
I told you.
Usithubutu kabisa. Huyu hapa ni Mbuji na mshititi wa lugha aushi na adhimu ya Kiswahili.
Brother,
Meme ya leo ni kwamba sisi tunapambana sana na tunakosa usingizi ili tunawapenda waweze kulala usingizi mnono. Mpaka wiki ijayo, kwaheri.